Yes, mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Yetu Media, na msisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na kubwa kuliko ni kuhusiana na rais wa Burkina Faso ambaye amezidi kuwa kivutio kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo ukiwa ni mkutano wa nishati ulioweza kufanyika katika ukumbi ule mkubwa pale jijini Dar es Salaam. Kabla tujaweza kuendelea, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel hii ya Soul Kitana. Kumekuwa na taarifa mbalimbali ambazo zinazidi kugonga headline mbalimbali, nasi kwa pamoja tumeona tuweze kukuletea yale yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa kutokana na sitofahamu ndefu ambayo imezidi kunuka au kuzidi kuongezeka ni mara baada ya ulinzi kuweza kuwa mkubwa katika mji wa Dar es Salaam. Haya yanajiri mara baada ya jiji la Dar es Salaam kuweza kuwa moja kati ya majiji bora zaidi katika karne hii mara baada ya kuweza kuruhusiwa kufanya mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi. Wakuu wa nchi zaidi ya 25 wameweza kukutana pamoja katika ukumbi ule wa kimataifa wa Julius Nyerere pale jijini Dar es Salaam. Shughuli mbalimbali zimeweza kusimamishwa moja kwa moja. Hii ni kufuatia na maelekezo yaliyoweza kutolewa na wahusika ambao walitaka baadhi ya wadau au watu mbalimbali ambao wamekuwa wakitumia barabara kuacha kutumia barabara hizo, ikiwa ni pamoja na mtu mzima, mtu kipande ambaye anajulikana kwa jina la bodaboda. Ni watu kama hao wa bodaboda waache kutumia barabara hizo ambazo zitakuwa na foleni pamoja na masuala mbalimbali. Baada ya mkutano huu ambao leo unazidi kushika kasi, ikiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anazidi kuhutubia, maelfu ya watu wameweza kufika kwa ajili ya kucheki mkutano huu ambao unaendelea siku hii ya leo. Mambo mbalimbali ambayo yapo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na mkutano huu, wanaendelea kuzungumzia masuala mazima ya nishati ambayo nishati imekuwa ikitumika kwa ajili ya mambo mbalimbali, kwa ajili ya kupikia, nishati za gesi pamoja na nishati nyinginezo ambazo zinajadiliwa siku ya leo. Nini maoni yako baada ya kiongozi huyu wa Burkina Faso Ibrahim Traore kuweza kufika katika jiji la Dar es Salaam na jiji kuweza kusimama? Fundisho kubwa limeweza kuwekwa siku hii ya leo kuhusiana na yale yote ambayo yanatakiwa kufanyika endapo mtu mzima au rais kama huyu ndani ya Afrika anafanya makubwa na balaa kubwa na kuonyesha ujemedari wake katika anga zima lile la kutembelea nchi mbalimbali. Nini maoni yako? Don't forget subscribe, like pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Mambo mengi mbalimbali ambayo yanazidi kuzungumzwa siku ya leo ni pamoja na ongezeko dogo la watu katika miji ya Dar es Salaam, jambo ambalo linapelekea baadhi ya watu kupongeza hatua kadha wa kadha ambazo zinaendelea ndani ya jiji la Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja kupungua kwa wakazi, kwa watu wengi ambao wamekuwa wakitembea moja kwa moja kuingia katikati ya jiji la Dar es Salaam. Mambo mengi yanazidi kuimarika kwa kina. Nini ambacho unachokiona kupitia maoni yako baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kupata kibali cha kufanya mkutano huu mkubwa barani Afrika? Dondosha comment yako hapo chini nami nitakuwa nikipita nazo moja kwa moja. Mimi sina la ziada mpaka tena, mpaka wakati mwingine. Don't forget subscribe 5 Media. Bye tena mpaka wakati mwingine. Bye.